Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Leo ndani ya studio tunaye msanii wa muziki wa gospel na anakuja kwa kasi sana, au sasa hivi ameshaiteka ili soko la muziki kwa ujumla, kwa sababu nyimbo zake mara nyingi zinapendwa kote kote. Ni muziki fulani hivi, inspiration songs ambazo kila mtu anaweza akazisikiliza. Ninaye Gozbert kama alivyokuambia. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera ninaye Belege, na tupige naye story mengi kuhusiana na muziki wake, lakini maisha anayoyaishi na kumwimbia Mungu na lifestyle yake kidogo imekuwa ni ya kidunia zaidi, na mengi tutazungumza. Gozbert, mambo ni aje?
Safi sana.
Karibu sana Bongo5.
Asante, nashukuru sana.
Kitambo sana tujaonana kuna kupiga story hivi mawili matatu.
Ya miaka mingi sana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Okay. Karibuni kuna project yako mpya imetoka, Mugambo, na tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana, lakini theme ya video imekuwa nzuri sana. Labda hebu tuelezee hii project ilikuwaje, wazo lako?
Mimi nafikiri wimbo unajieleza. Ya, ilikuwa ni wimbo wa kumsifu Mungu, ni wimbo ambao ukiangalia video ukasikiza audio pia unaweza kupata nafasi ya kuelewa nini nilikuwa nataka kusema kwenye huo wimbo. Kwa hiyo ni wimbo tu wa kumsifu Mungu, ni wimbo wa watu kwa pamoja kumtukuza Mungu katika hali zote walizokuwa nazo, kwa sababu ni hatua ambazo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anapokupa hatua, basi unatenga muda wako kwa ajili ya kumshukuru, lakini pia kumtukuza kwa sababu ya kile ambacho amefanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mgambo ni wimbo wa kumsifu Mungu. Yeah, ni wimbo wa sifa.
Okay.
Yeah.
Lakini muonekano wako mzee umekuwa kama wa kibisho fulani hivi. Tunajua wasanii wa gospel ama ambao unasema labda wanamtumikia Mungu, kuwa hivi kimuonekano kibongo flavor zaidi inakuwa ni ngumu sana. Wewe ukoje?
Umewahi kukutana na wasanii wa bendi, labda wale TOT au tuseme DDC Mlimani Park, unawajua? Huwa wana muonekano gani?
Ni muonekano fulani wa kipapaa mara nyingi, yani smart labda na nini.
Huwa unautofautishaje huo muonekano na muonekano wa waimbaji wa Injili?
Kuna tofauti ipo kwenye mavazi. Mara nyingi tofauti
Tofauti, nataka tofauti kati ya mwimbaji wa DDC Mlimani Park na tofauti ambayo wewe unaitaka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nipe tofauti yao.
sio mimi naitaka, lakini taswira kwenye jamii inaonekana hivyo. Mwimbaji wa Injili anavaa, ni mazoea.
Basi mazoea tu.
Haikupi changamoto hii?
Mazoea. Hapana, haijawahi kunipa changamoto kwa sababu mimi toka nimeanza nimekuwa hivi. Umeona? Nisingekuwa kufika hapa kama ingekuwa ni changamoto. Sasa hivi tunaongea na wewe ni kama miaka 7 tunaenda 8, kwa sababu ni kutoka mwaka 2014. Nimejiintroduce hivi unavyoniona leo. Kwa hiyo sio changamoto. Yaani ingekuwa ni changamoto ina maana ni kitu ambacho tayari tungekuwa tumeshaona matokeo yake. Lakini kupitia hiki unachokiona nimeinspire watu wengi sana ambao wanaamini unaweza kuishi maisha yako ya kawaida na mfumo wako na bado ukaamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Yaani so ile perception ya kwamba unaposema nimeokoka unatakiwa uishi kama mzee na wakati wewe ni kijana kwa habari ya mavazi, ni mimi nimebadilisha hiyo. Na nimeinspire watu wengi ambao leo hii ukienda kwenye makanisa, labda wewe sio mtembeaji, utaona rika ya vijana namna ambavyo wanaonekana. Nafikiri hata zamani ilikuwa hivyo, ila utofauti ulikuwa tu ni kwamba hatukuwa tunapata kujua vijana wengi ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Wengi wao unakuta mtu tayari ana familia ndio unakuta ni mwimbaji. Zamani mtu kuokoka ilikuwa ni mpaka ameshaishi maisha, amechoka, dunia imemchakaza, na unasema sasa mimi naokoka. Lakini siku hizi tuna inspire hata vijana ambao ni wa umri sawa na sisi kumpa Yesu maisha yao na kuishi maisha yao yakiwa matakatifu, ila hali wakiwa wanaendelea kuishi duniani kwa kumpendeza Mungu.
Okay.
Yeah.
Wewe uliokoka, mziki ndio ulifanya uokoke ama nini kilitangulia kuokoka na mziki wako?
Mi nimezaliwa tu kwenye familia ambayo watu ni waenda kanisani. Na nilizaliwa nikakuta napenda mziki. Kwa hiyo nimekuwa mwanamuziki kabla ya wokovu, alafu wokovu ndo ukafuata.
Okay.
Yeah.
Okay. So kilichokupush kuwa huku kwenye mziki wa hivi ni familia ama ni wewe mwenyewe ndani kilikuwa kinakupush?
Mimi mwenyewe sikuwa pushed na familia kwa sababu mpaka leo hii wako watu kwenye familia yangu hawajaokoka. Yeah, kwa hiyo na ndugu zangu wengine pia ambao hawajaokoka, lakini wanaelewa, tunaheshimiana, kila mtu na maamuzi yake. Nao ndugu zangu wengine kabisa ni wa dini nyingine kabisa.
Na ni ndugu zangu pia, na tunaheshimiana kila mtu kwa imani yake, kwa nafasi yake. Yeah.
Okay. Sasa back to your music brother. Naona mambo yamekuwa makubwa sana. Tukiangalia YouTube yako imekuwa sana, subscriber ni wengi, lakini tukiangalia kazi zako zinakuwa ni kubwa sana, lakini pia performance zako pia zimekuwa arranged sana. Ukiangalia namna of perform show zako, plani zako zikoje wewe? Labda kwenye mziki uliangalia nini na umekifanya nini ili uwe tofauti na wengine?
Mi sijawahi kufanya kitu kuwa tofauti na watu wengine, kwa sababu sijawahi kuangalia mtu ambaye naweza kusema naweza kumwangalia mtu nikasema fulani kwa ninavyomwangalia nafikiria natakiwa ni mzidi au niwe kama yeye au si, haijawahi tokea. Kwa hiyo huwa naruhusu kile kilichoko ndani yangu kichanue katika ukubwa ambao Mungu ametaka kiwe. Sijawahi kuwaza nataka kumzidi mtu yoyote. Kwa hiyo chochote unachoona, ukiona performance zangu zimekuwa nzuri ni kwa sababu nataka naboresha kile ambacho Mungu amenipa, kile ambacho kiko ndani yangu nakipa fursa na nafasi ya kuwa kikubwa. Kwa hiyo ni mimi huyu huyu, hakuna kusema kwamba huwa nakuwa na plan kwamba kufika mwaka fulani nataka niwe nimezidi hapa, nimzidi huyu, hapana. Huwa naruhusu tu kilichoko ndani yangu. Sasa katika ukuaji wake, hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu ndio unaona hayo mabadiliko na unaona au ukuaji wa muziki na huduma yangu kwa ujumla.
Maisha yako yakoje labda kwa ufupi, yani labda ni yale ya kidini sana ama ni kawaida kama vijana wengine?
Maisha ya kidini huwa yanakuwaje?
No, si yale kwamba si unaona kuna wale watu ambao wa dini kali sana, yani kwamba kuswali sana, yani zile yani kwamba kwenye macho ya kawaida hatuoni kama wanakosea kama watumishi wa Mungu wengine.
Nikijua maisha ya kidini huwa yanakuwaje, naweza kuambia maisha yangu ni kama huwa wanakuwaje.
Unajua tukimwangalia labda mtu kama labda Kakobe, unasema ni mtu fulani ambaye ameshamaliza mambo yote, mzee anamtumikia Mungu. Au wewe uko hivyo.
Mimi niko naishi maisha ambayo sio ya ukamilifu. Biblia inasema wanadamu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo najitahidi, kuna wakati nakosea pia, kuna wakati naanguka, lakini najitahidi sana kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu kwa kadiri ya vile ambavyo naweza. Kuna mahali nashindwa, mimi ni dhaifu na sijitetei kwamba okay, kwa sababu mimi ni mdhaifu ndo natakiwa nikosee, kwa sababu kila siku napambana ili niwe bora kuliko jana. Kwa hiyo siku zote huwa tunasema Mungu anisaidie kumpendeza na kufanya yale ambayo yatakuwa na utukufu kwa ajili ya jina lake takatifu. Kwa sababu mimi kama mimi siwezi kusema eti kwa juhudi zangu naweza kushinda na nikawa bora kuliko mtu mwingine yeyote. Na wako watu pia ambao mimi nikiwaangalia na waona wako sawa kabisa mbele za Mungu, lakini mimi kila nikijiangalia huwa nasema tu Mungu nisaidie pia niwe kama hawa wengine, sio machoni pa watu lakini mbele zako. Yeah.
Udhaifu wako ni
Na madhaifu mengi tu kama ambavyo kila mwanadamu anaweza kuwa nayo. So sidhani kama kuna haja ya kuanza kusema mimi udhaifu wangu bwana.
cha pombe sana, totos.
Hapana. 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 Wala sio udhaifu wangu. Sio udhaifu wangu. Madhaifu ni mengine tu. Sio kusema, yani siwezi kusema, wanasema sio eti makubwa au madogo, kwa sababu mbele za Mungu, yani msengenyaji, anayesema uongo, mzinzi, mwizi, mchawi, wote tu ni watenda dhambi. Hakuna tofauti. Yani hata mfitinishi na muuaji wote ni kitu kimoja tu.
Okay. Kwenye muziki wa gospel unamisi sana tuzo?
Tuzo zipo. Mimi sijawahi kufocus sana kwenye tuzo, lakini naamini kwenye kitu kimoja kwamba wewe fanya kazi nzuri ambayo umeitiwa. Unajua muziki wa injili ni more of kuwafikia watu, ni zaidi katika kuwafikia watu na kugusa maisha yao. So unapopata nafasi na opportunity ya kusikia kuna watu umegusa maisha yao kwa namna moja au nyingine, hiyo ni tuzo kubwa sana inayokustahili kuliko chochote, hata kama hauioni katika ukubwa huo. Na mara nyingi nimekuwa tunasema tuzo hizi kwa habari ya machuma na vioo ni motisha Kwa ajili ya watu wengine kuona unafanya vizuri, lakini wewe unatakiwa ujue namna gani una uwezo wa kujimotivate kupitia kile ambacho muziki wako unafanya. Kile ambacho muziki wako unafanya, sio kile ambacho watu wengine wanaona. Wewe ndo unajijua kwa namna yako umefanikiwa kwa kiasi gani. Ulikuwa unatembea kwa mguu, siku hizi Mungu amekupa hata neema, unapata nauli ya kupanda daladala. Unastahili tuzo ya kwako. Yani unajipa tuzo kwamba Mungu asante kwa sababu kiukweli nimepiga hatua. Unaona? Yeah.
Wewe ni bora sasa kwenye muziki wa gospel?
Mimi sio bora sasa kwenye muziki wa gospel. Kila mwanamuziki wa gospel unamuona ni bora. Kila unayemuona ni bora. Kila mmoja anafanya kwa nafasi yake. Tunafanya kwa ajili ya Kristo. Sisi ni mwili wa Kristo tu viungo. Kwa hiyo mkono hauwezi kusema mimi ni bora kuliko macho, na macho hawezi kusema mimi ni bora kuliko mdomo, kwa sababu vyote kwa pamoja ndio vinamfanya mtu kuwa mtu.
Nani unamsikiliza sana?
Wote waimbaji wote wa injili, nyimbo mpya, hata kuna wengine wanachipukia na wasikiliza. Hakuna ninayemsikiliza sana, lakini nasikiliza waimbaji wote tu kwa nafasi zao, kila mmoja kulingana na uhitaji wa wakati. Kuna wakati nahitaji nyimbo kwa ajili ya kuabudu, nitaweka. Kuna wakati nitahitaji tu kufurahi, nitaweka nyimbo nyingine. Yaani tuko wengi na waimbaji ni wengi, nasikiliza hapa, nitasikiliza Kenya, Nigeria, Marekani, South Africa na maeneo mengine yote ambapo kuko na waimbaji wa nyimbo za injili, gospel artist. So mimi nasikiza kote, sichagui kwamba nataka kusikiza huyu kwa sababu huyu ni bora kuliko wengine. Mimi nasikiliza wote, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu najua kila mtu Mungu amempa kwa sehemu yake.
Okay.
Yeah.
Okay, tukiangalia nature ya muziki wako ambao tumekuwa tukiusikiliza siku hadi siku, ni inspiration mara nyingi. Na tukiangalia wewe upo kwenye hii tasnia ya muziki kwa muda mrefu sana, ingawa kwenye gospel ndo umekuwa mkubwa zaidi kuliko kipindi kile ambacho ulikuwa unaandika zaidi. Nikikumbuka kama kuna project ulimwandikia Baraka Da Prince, au ulimwandikia pia Ben Pol, Moyo Mashine kama sikosei. Kuna collab zozote zinakuja na wasanii ambao ni pure wale Bongo Flava kabisa?
Sina collab mpaka sasa hivi, sina collab. Sina collab na msanii yoyote wa Bongo Flava.
Unafikiria kufanya?
Sijafikiria.
Umeandika Moyo Mashine wewe, tunajua. Umeandika baadhi ya project ya za Baraka, kama ilikuwa ni Siachane Nawe pia umeandika. Unahisi baada ya wokovu ndio umekutenganisha kabisa kwamba huwezi kufanya project za kidunia tena?
Hapana, isipokuwa itoshe kusema katika maswali ambayo umeniuliza, sijafikiria, sina mpango wala sio kitu ambacho kiko kwenye matarajio yangu kwa sasa. Yeah.
Akitokea mtu anahitaji ulichokifanya kama kwenye Moyo Mashine, kwenye Siachane Nawe ya Baraka Da Prince, ni msanii wa Bongo Flava, anahitaji mkono wako, mawazo yako, lakini ya kidunia zaidi.
Okay. Yaani sipendi kusema kwamba eti ni kitu kinatia ukakasi au kinaleta ukakasi, lakini mbona nimeshavizungumza sana hivyo vitu sana, na hata kwa faida ya huyu ambaye ananiangalia, mimi nilishaacha. Kwa hiyo hata nimekuwa siku hizi napata tu lawama, anaringa. Yani tunahitaji msaada wake, anaturingia. Bro, ukibarikiwa bless na wengine hivyo. Kwa hiyo tunapata hizo lawama kila siku. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa namaanisha nini. Yeah.
Ukizisikia una feel nini?
Maisha ni lawama. Maisha ni lawama, zizoee tu.
I mean kwamba ukisikia ngoma kama Moyo Mashine inapigwa, Siachane Nawe inapigwa, una feel nini? Unahisi kwamba ulikosea kufanya kile kitu?
Hapana. Najivunia kazi ya mikono yangu, najivunia kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Hakuna nyimbo nimewahi kuandika ikamkashifu mtu, ikatukana matusi au ikasema chochote kilicho kiovu. Kwa hiyo najivunia kila ambacho nimewahi kufanya. Yeah.
Kabisa kabisa.
Rudia tena.
Okay, goes best.
Kwa sababu umejua kwamba ukirudia mara ya pili unakuwa umesisitiza.
Okay. Kwa hiyo kule tusikutegemee kabisa kabisa kama unavyomsikia Gozbert. Goodluck Gozbert ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa gospel sasa hivi, na tumeona amewafunika wengi sana by the way. Ingawa unakataa kusema hilo, lakini muziki wako unasikika sana.
Kufanya nini?
Unasikika sana.
Muziki wangu unasikika? Mimi naamini unajua tofauti yetu iko sehemu moja, yani labda tuna focus sana kwenye kuangalia kelele ziko wapi. Umenielewa? Tuna focus sana hapo, lakini muziki wa injili sio kuhusu kusikika sana. Kuna wale watu ambao Mungu anawagusa kupitia. Yuko mwimbaji mdogo hata hafahamiki, wewe umfahamu, lakini kupitia huduma yake Mungu amegusa maisha ya watu wengi ambao wamepata neema ya kufikiwa na kazi zake. Kwa hiyo lengo ni lile lile, usikike sana usisikike sana, bado kama huduma yako Mungu ameruhusu iguse maisha ya watu fulani, wataguswa tu na itakuwa hivyo. Kwa hiyo huna haja ya kusikika sana au usisikike sana, bado impact ni ile ile, kwa sababu ni Mungu ndo anaruhusu vyote viwe hivyo vinavyokuwa.
Kitu gani watu wanakuchukulia tofauti na ulivyo?
Kitu gani watu wanachukulia na lilivyo?
Tofauti.
Ni wao ndo wanajua. Si umeongelea watu?
Ya, lakini vipo vitu.
Ya, ni wao ndio wanajua. Niamini mimi, kwa sababu namna ambavyo namchukulia mtu sio yeye anavyojichukulia na sio anavyojitazama yeye. Wewe ndio una majibu sahihi ya vile ambavyo unamchukulia. Nitakupa mfano. Baba mwenye mtoto, sawa? Wakati anajichukulia kama baba wa familia, mlezi, hasla, mtu ambaye anahangaika, anatafuta, anatabu, anakutana na changamoto mbalimbali, kuna vitu vinamshinda. Mke wake ukimuuliza anamchukuliaje mume wake, ana majibu yake, na watoto ukiwauliza wanamchukuliaje babao, wana majibu. Majirani wana majibu, bosi wake ana majibu. Yaani kila mtu hawezi kufanana majibu juu ya namna ambavyo anamchukulia huyu baba wa familia. Lakini mwisho wa siku anabaki kuwa baba wa familia, na yeye ndo anajua changamoto anazokutana nazo na kila anachokiishi kwenye haya maisha. Mwisho wa siku ndo maisha. Yeah.
Nani anakuinspire?
Na kuwa inspired na Goodluck wa kesho.
Ambaye anaonekana vipi labda?
Huyu Goodluck wa kesho kwa kweli ni better kuliko Goodluck wa leo. Yeah. Ni bora zaidi kuliko huyu unayemuona sasa hivi.
Kwenye nyumba, magari, nyumba za kifahari.
Kwenye kila kitu, kwenye kila kitu, kila kitu kaka. Yeah.
Sasa hivi mafanikio yako yako kiasi gani ukiyapima?
Mafanikio yangu yako katika kiwango ambacho nikiamka namshukuru Mungu kwamba amenipa tabasamu, afya, uhai na neema ya kusaidia wengine kwa sehemu na nafasi yangu. Yeah.
Nyumba nzuri.
Kweli siishi nyumba kama ambayo nilikuwa naishi mwanzo.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
Gari kali.
Siendeshi gari nililokuwa naendesha mwanzo. Tena mwanzo sikuwa na gari kabisa. Nilikuwa na uwezo wa kutembea umbali mrefu zaidi kwa miguu. Leo hii alhamdulillah tuko na gari. Yeah.
Ilikuwa ni safari nzito sana kwako.
Sijui kama bila Mungu ningeiweza. Yeah. Yaani sijui kama Mungu asingenisaidia, Mungu asingenishika mkono, sijui kama ningeweza. Lakini najua nisingeweza.
Wewe sio mtu wa kiki bana. Kabisa.
Hapana.
Naupendi.
Sipendi kabisa. Yaani sio kitu ambacho kinaweza kukaa nikasema nikae chini hapa kutengeneza kiki. Hapana.
Pole sana.
Kwa sababu sipendi kiki ndio natakiwa kupewa pole.
Kuna zile issues zilikuwa zimetokea hivi karibuni na ukaandika ujumbe mrefu as uliumia, ndio maana ukupa pole.
Okay, kwa hilo asante, nashukuru.
Ilikuharibia kwa namna moja kwenye familia yako, maana ulilalamika hivyo
Familia yangu ilipata shida, marafiki zangu walipata shida, watu wangu wa karibu pia walipata shida, lakini pia mpaka leo hii bado kuna mitazamo tofauti ambayo imezaliwa kwenye jamii inayonizunguka kutokana na lile tukio. Kwa hiyo yeah, iko hivyo. Ni maisha nilikwambia.
kwamba unachepuka.
Kuchepuka ni nini?
Yaani kwamba una mahusiano na mtu afu unaenda kwa mtu mwingine bila
Hapana. Sidhani kama jamii inaweza kuwa inaliongelea hilo katika mtizamo huo.
wewe ulikuwa unafikiri unaangalia mtazamo gani?
Mtizamo uliopo huko kwenye vichwa vya kila mmoja ambaye aliona hiyo habari. Yeah.
Ya kwamba
Kwa mfano nianze na wewe. Wewe una mtizamo upi?
Tukianza na mtizamo wako, angalau kuna wako watu kama 100,000 wenye mtazamo kama wewe.
Mimi ni miongoni mwa washabiki.
Yeah.
Naamini kwamba, niliamini kwamba cha kwanza niliamini anatengeneza kiki, kwamba anataka aachie project, na baada ya wiki mbili, wiki moja kuna project imetoka.
Ulipoona nini kilikuja kwenye kichwa chako? Okay.
Kuna mtu ambaye yuko nyumbani mara nyingi na ameshazoea hii life, haya maisha ya hivyo, na kwa mastaa wengi sana. Kwa hiyo lilivyokuja kwako, tulikuwa tunahitaji kama maelezo ya kina kuhusiana na hili, na wewe ni mtu namna gani na kwa nini ilitokea vile.
Kwa wepesi tu ni kwamba yule dada alikuwa ni mhanga wa watu ambao wanapataga nafasi ya kukutana na watu maarufu fake, yani zile page fake za mitandaoni. Kwa hiyo alikutana na page fake ambayo ndio alikuwa anawasiliana nayo siku zote. Kwa hiyo kila kilichotokea kilikuwa ni matokeo ya kile ambacho kilianzia kwenye mtandao. Kwa lugha tu nyepesi, Goodluck siko Facebook, situmii Facebook na kama mwaka wa 4 sasa, huu ni mwaka wa 4 unaingia. Alikutana na mtu ambaye anatumia jina la Goodluck kupitia Facebook. Yaliyofuatia nafikiri yako mtandaoni tayari, na namna ambavyo kila mtu anaweza kulibeba kwa nafasi yake, hilo basi unaliacha tu kwenye kila mtu kwa nafasi yake na namna ambavyo atachagua yeye kulibeba, ila kwa upande wangu ilikuwa hivyo. Yeah.
Kilichotokea labda kwa watu wasiojua, kwa mara ya kwanza unapata ile taarifa na unasema wewe sio miongoni mwa watu ambao ulikuwa unafikiria kama hicho inaweza kutokea kwa sababu sio maisha yako hayo. Ulichukuliaje hiyo?
Nashukuru Mungu alinipa tu nafasi ya kuelewa, kutambua na kuzoea. Yeah.
Gozbert ni baba wa mtoto,
Hapana.
mume wa mtu, lakini una mahusiano.
Hapana. Ndio.
Mtumishi wa Mungu,
Ndio.
ikoje hii?
Uliambiwa watumishi wa Mungu hawana mahusiano. Yaani hawana wachumba.
Jua mnafunga ndoa na nini, ndio maana
Mimi na mchumba ambaye nafahamika kwao na yeye anafahamika kwetu. Kwa hiyo tofauti yetu nafikiri ni kitu kimoja. Kwenye dunia yetu ya leo mtu akisema ana mahusiano watu wanaamini waasherati. Ya, wanaamini hivyo.
ndio hivyo.
Lakini sisi kwetu kwa upande wetu haiko hivyo. Ya, ni binti ambaye nilimpenda na nikaona kuna kila sababu, kila namna ambayo naweza kwenda kwao, nikaongea na watu wa kwao kwamba nimempenda binti yenu, basi kwa kama kuna taratibu nyingine zitafuata. Lakini ni marafiki na tumekuwa na urafiki wa muda mrefu sana, na tunapoongelea kwa habari ya mahusiano nafikiri tuko kwenye hiyo hatua ya mahusiano ya kama marafiki. Hatujaingia kwenye hatua ya mahusiano ya kimapenzi ambayo huku kwenu ndio inatafsirika kama waasherati. Hapana, ni marafiki kwa muda mrefu sana. So itakapofika ile hatua ambayo tunataka sasa kusema okay, nafikiri tuende kwenye hatua nyingine kubwa, basi tutafuata zile processes zingine ambazo nyie sasa huko mnazitaka kwa ajili ya content.
Sio tu content, kwa sababu sisi wewe ni kioo, sisi tunakuangalia hivyo.
Ndio hivyo.
Na kuna vijana wanamwangalia Gozbert kwamba hii inatakiwa iwajenge vijana.
Ndio content yenyewe. Ni content yenyewe.
Kwani vijana wanajengwa na content na vitu kama hivyo vizuri.
Yeah. Wanajengwa na content. Kwa mfano hiki tunachokifanya hapa ni content. Na ndio inawajenga kupitia mtu anapoangalia, anapoona, anajifunza kitu. So ni content.
Okay.
Au wewe unaelewa content ni nini?
Suni ndoa ama bado?
Soon.
Soon.
Yeah, soon.
Kwa sasa hivi mkae pamoja kabisa, ni ile mnatembeleana,
Hapana, hapana, hatukai pamoja, hatuishi pamoja. Yeye anaishi kwao, mimi naishi kwangu. Mara nyingine naenda kwao kumtembelea, mara nyingine tunawasiliana, tutaonana sehemu, tutakula chakula, atarudi kwao, nitarudi nyumbani.
lakini nakujaga nyumbani mara moja moja.
Mara moja moja, especially kama kunipitia hivi, anaweza kuja tu kupita. Kwamba bwana twende sehemu fulani, so nitakupika hapo nyumbani sawa. Leo situmii gari yangu, utatumia kwako hivi. Yeah.
Mmeivana? Mmeivana.
Sasa sio kitu naweza kukizungumzia hapa, sidhani kama kitaweza kuwa kinakuhusu wewe binafsi au watu wengine wote. Kuiva ni nini?
Okay, Gozbert, turudi kwenye muziki wako brother. Kuna mengi yanakuja na kasi yako inaonekana kuwa ni moto. Plani zikoje sasa? Kwa sababu tunajua kuna vitu vingi vinakuja, lakini wewe ni miongoni mwa vijana ambao mnakuja sana kwa kasi zaidi kwenye muziki huu, lakini pia tumeona kuna Boni Mwaitege kwenye hii project Yeah, tukiangalia wale tuliwasikiliza, kuna nyimbo zao ambazo tulizisikiliza kitambo kile tunakuwa.
Yeah.
Sasa hivi umeweza kushirikiana nao, lakini sasa bila shaka amekuangalia wewe kama kijana ambao unakuwa kaka, ni mtoto kabisa, umeona sasa.
Mtoto
Generation yenu sasa na muziki yeye anakuambia nini kukutana naye na anakuambia nini kuhusiana na muziki wa gospel, push kazi zenu?
anapenda, ni rafiki, ni mchungaji, ana huduma, nimealikwa mara nyingi kanisani kwake. Kwa hiyo naweza kusema ni baba bora. Boni ni baba bora, ni mtu ambaye anaangalia kwamba okay, tumekuwa na kizazi chetu, tulipokuwa vijana sisi ziko changamoto tulikutana nazo. Hawa ni vijana ambao wako katika wakati wao, tuwasaidie katika kufikisha kile ambacho Mungu amewapa kwa nafasi yao. Kwa kuna challenge ambazo wao pia walikutana nazo, sisi pia tunakutana nazo. Amekuwa msaada mzuri sana. So ni nje ya muziki, ni rafiki, ni mchungaji, ni mtu ambaye namtazama kabisa kwamba bwana kaka, baba, kuna hiki bwana, ni changamoto, tunafanyeje hapa, na amekuwa mshauri mzuri.
Okay.
Yeah.
Kwa yote mshauri mzuri.
Siwezi kusema kwa yote, lakini kwa yale ambayo mimi nimekuwa nikitaka msaada kwake. Yeah.
Okay. Unajua wengi huduma bado kwa mtumishi. Una plans za kufungua kanisa?
Sio plani anajichagulia mtu. Sio, yani huku ukiona mtu amefungua kanisa na alikuwa ni mwimbaji, usianze tu kukurupuka ukasema ni yeye amejifikiria kufanya hivyo, kwa sababu ukijifikiria kufanya hivyo huduma itakufa. Lakini kama ni Mungu ametaka, ina maana ataruhusu hicho kitu kiwepo, na kwa sababu yeye ndio kiongozi atafanya na kusababisha kiendelee kukua na kipate kibali mbele za watu na mbele zake. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sasa hivi nawaza kuwa mchungaji, sifikiri kuwa mchungaji. Ukiniambia nataka kuwa sijui chochote kile, kwa sababu mimi hata kuwa tu mwimbaji wa injili ni kwa sababu Mungu alitaka. Yeah.
Hakuna kinachokupush ndani yako?
Alichokiweka ndo kinanipushi sasa.
Haujioni siku moja kusimama mbele ya madhabahu na kuwa mchungaji kabisa hata siku moja?
Atucheke kidogo kwanza.
Ni neema. Ni neema hiyo.
Hakuna sehemu nimewahi kujiona. Hakuna mahali nimewahi kufikiri naweza kufika. Kwa hiyo chochote kile ambacho nafikia ni kwa sababu Mungu ametaka. Sijui kwa wengine na maisha yao, lakini kwangu mimi kila hatua ninayopiga kwenye maisha ni kwa sababu Mungu ametaka. Yeah.
Waambie mashabiki wako sasa nini kinakuja na nini.
God bless you, God bless you. Kazi mpya nyingi zinakuja. Mungu awabariki sana. Asante kwa wale ambao mmekuwa mkiendelea kuomba kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana, nawapenda. Tuko na wimbo mpya unaitwa Mugambo, nimemshirikisha kaka rafiki na mchungaji Boniface Mwaitege. Utanitambuaje kama nimeokoka, mwimbaji wa injili wa muda mrefu. Video imeshutiwa na director anaitwa Yotham Lioba. Audio imekuwa produced na watu wengi sana. Kuna Good Luck hapo, nimefanya mixing, mastering mpaka kufinalize kila kitu. Kuna sehemu kuna mtu anaitwa Nasda pia amehusika. Kuna bass guitar imepigwa na mtu anaitwa Jeremiah na imepigwa na huyu jamaa kila siku namsahau jina. Ni rafiki, umewahi kuona rafiki ambaye ni rafiki yako, una hata mja, yani huwezi kumuuliza kwamba bwana wewe unaitwa nani? Yaani mnafahamiana, mkionana mnajuana, mnapigiana simu ila jina humjui.
Mnapigana simu.
Ndio huyo mtu sasa. Nimpigie, baadaye nitamuuliza unaitwa nani na nitampost kwa Instagram. So huyo amepiga. Kuna mtu anaitwa Edwin Mrope amepiga saxophone kwa sehemu yake. Ukisikia ule wimbo kuna sehemu na saxophone. Kwa kweli ni project imehusisha watu wengi sana, Jeremiah kama ambavyo nimesema. Lakini final kila kitu nime finalize mimi kama executive producer. Unaweza kunifuatilia Instagram, natumia Goodluck Gozbert, siko Facebook. Kitu ambacho naweza kusema tu kutokana na tukio ambalo limetokea juzi hapa, usiamini mtu kupitia mtandao, usitume pesa. Yule binti alitapeliwa 40,000.
Tu.
40,000 alitapeliwa. Siwezi kusema tu kwa sababu unaposema tu unaidogosha. Usidogoshe. Najua kwenye stakabadhi au risiti huwa wanatakiwa kuandika tu, lakini ukisema 40,000 tu, nipe 10,000 tu kibongo bongo.
Sio maana yake. Yaani tu kwamba kila senti.
Ukisema tu, yani unadogosha, unafanya kitu kiwe kidogo na hujui thamani ya hiyo pesa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yule binti alitapeliwa 40,000. Kwa hiyo nikwambie tu usitume pesa kupitia mtandao. Mimi jina langu lilikuwa linatumika sana, watu wameshachangisha sana michango ya msiba na wanasema ni mamangu amekufa, navumilia nakaa kimya.
Umeona? So usitume pesa kupitia mtandao wala usiamini chochote. Biashara zote za mtandaoni fanya na watu mnaofahamiana nao personally, na hakikisha hata kama kuna makabidhiano ya pesa, basi hiyo namba angalau iwe imesajiliwa na unaona jina halisi la huyu mtu linakuja. Tofauti na hapo usifanye, mtatapeliwa. Hakuna vitu vya rahisi kwenye haya maisha, kwamba unafikiria naweza kupata kitu fulani kwa wepesi, hakipo. Kwa Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie. Narudia tena, Instagram natumia Goodluck Gozbert, siko Facebook. YouTube tuna wimbo mpya unaitwa Mugambo, video directed by Lioba ambaye atafuata hapa baada ya mimi kuwa nimetoka. Barikiwa. Thanks for interview. Asante sana.
Karibu sana brother.
Nashukuru sana.
Shukrani sana kwa time yako.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Bless.